Naam, karibu kwenye taarifa za KTN leo. Hatimaye wazazi wa mshukiwa mmoja wa ugaidi anayetafutwa na serikali wamejisalimisha mjini Mombasa wakisema hawajaonana wala kumsikia mtoto wao kwa muda wa zaidi ya miezi 9. Wazazi hao wamedai kushtushwa mno walipoona picha ya mtoto wao imechapishwa magazetini miongoni mwa magaidi wanaotafutwa na serikali. Naam, naarifiwa kwamba John Juma anaandaa taarifa hiyo na pindi itakapokuwa tayari basi itakuwa ni wenye kukuwasilishia hapa studioni. Kando na hayo, turejee hadi katika hapa kaunti ya Nairobi ambapo kumezuka malalamishi kutoka kwa baadhi ya wazazi wa wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Garissa, huku ikibainika kwamba watoto wao hawako katika hifadhi ya Chiromo na wala hawajasafirishwa makwao. Ndio maswali anayouliza mwanahabari Saida Swaleh baada ya kukutana na wazazi waliokita kambi katika hifadhi hiyo kwa matumaini ya kuwapata watoto wao. Haya yanajiri baada ya serikali kutangaza kwamba tayari wameshanunua majeneza 142 yatakayotumika kwa ama yatakayotolewa kwa familia hizo.
John Maingi Mwangi anatafuna chakula chake cha kwanza tangu asubuhi ya leo, hii ikiwa siku yake ya 4 katika hifadhi ya Chiromo. Tangu kupokea habari kuhusu mashambulizi ya chuo kikuu cha Garissa, amekuwa akisubiri kwa hamu kupokea habari njema kuhusu mwanawe Samuel Maingi aliyekuwa mwanafunzi katika chuo hicho akiwa katika mwaka wake wa pili na sasa hajulikani aliko.
Vile mimi naambiwa na watu, pengine walijaribu kutoka kwa class, na ile jamaa ingine walikuwa naye huko wanasoma naye huko Othaya, yeye alifanikiwa kuruka kwa fence, lakini huyo sijampata mpaka wa leo, na simu ilipimwa. Na hapa ukiuliza hakuna mtu anakujibu ati sijui kama kuna watu kwa kichaka ama wapi.
Safari yake ya kila siku katika hifadhi hii ikiwa imejaa matumaini kwake na familia yake, angalau kupata habari kuhusu mwanawe.
Ndio mimi nataka kujua, kwani hiyo kuna watu waliruka fence wako huko kwa kichaka ama nini? Nilicheki kwa list yote, kwa list kwa mili nilikuwa huko tangu niko na siku 4 hapa, sijapata hata kwa list sijapata.
Ni masaibu yanayowakumba wazazi wengi hapa wakisafiri kutoka mbali kwa matarajio ya kupata ufahamu kuhusu wana wao ambao maiti zao hazijapatikana katika hifadhi hii na wala hawako hospitalini na wala nyumbani.
Wangechukua ile ya Mansura hiyo namba na namba ya wale wanajulikana, ile miili ilikuwa hapa, alafu na wale walikuwa hospitali, si ndio ingesemekana sasa kuna wengine bado wako msituni.
Pamekuwa na madai kuwa huenda wanafunzi wengine walitorokea vichakani humu ili kujikinga na risasi za magaidi, lakini siku 6 baadaye hawajapatikana.
Tag number 660.
Kando na hayo, kutokana na majeraha waliopata wengi, imekuwa vigumu kwa baadhi ya wazazi na familia kutambua miili iliyoletwa hapa.
Kufika tena huko saa hizi, wakati tuliitwa hiyo namba kuingia huko, tunapata mwingine ana claim tena the same body. Sasa hapo tukachanganyikiwa. Sasa ndio bado saa hizi tunajaribu tu kuwasiliana na hao watu wa Red Cross na wale wengine wahusika hapa, tujue ukweli uko wapi.
Evelyn Makuba amepitia hatua zote na kufaulu kupata mwili wa mwanawe. Amesafiri kutoka Mumias na anasubiri kupewa mwili wa Mildred Yondo ili kuuzika.
Hatujachukua mwili kwa sababu wamesema tungojee government, central government itangaze ni lini tutachukua mwili, juu hatuwezi chukua peke yetu. Hii ni kesi ya serikali.
Ministry of Health, in collaboration with the Kenya Red Cross Society, has already ordered for 142 coffins for all the victims and will also cater for the transport costs to their respective homes for burial. We will provide an initial amount of Kenya shillings 100,000 per deceased student, and these payments will be facilitated by both Garissa University College and Moi University, starting tomorrow, Wednesday, 8th April 2015.
Jumla ya wanapatholojia 15 wanafanyia uchunguzi miili 144, ikiwa ni miili 80 tu iliyoweza kutambuliwa kupitia alama za vidole.
We have a total of 101 people who have been identified. We are still working on the others, which the process is continuing. In the course of the day, we'll be able to probably, hopefully, we'll be able to identify all of them.
Wengi wanatarajia kuwa ifikapo kesho huenda shughuli hiyo ikakamilika. Saida Swaleh, KTN Leo.
Kwingineko ni kwamba siku 5 tu baada ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Garissa kuuawa na magaidi, walimu wanaofunza katika baadhi ya shule za kaunti ya Garissa na ile ya Tana River sasa wanaiomba tume ya kuajiri walimu humu nchini TSC kuwapa uhamisho wa haraka kwa kigezo kwamba usalama wao upo hatarini. Na huku hayo yakijiri, viongozi wa Waislamu na Wakristo waliandaa mkutano wa pamoja mjini Garissa, huku wakitoa mwito kwa vijana kujiepusha na makundi ya kigaidi. Hamza Yusuf alihudhuria vikao hivyo na hii hapa taarifa yake.
Wakiwa na mabango yaliyoweka bayana uchungu waliokuwa nayo, walimu wanaowakilisha shule tofauti kutoka kaunti za Garissa na Tana River wameandaa kikao na wanahabari kwa kutaka serikali kutimiza matakwa yao.
We are afraid because now we have the numbers. Sometimes we see in the staff room in the lunchtime. We are scared that we might also be attacked in our staff rooms. So we are really scared.
Haya yanajiri huku ikikisiwa kwamba baadhi ya waliofariki kwenye shambulizi la chuo cha Garissa walikuwa ni walimu.
Kama shule yetu tuko walimu more than 20 in our school. So tunaona kuwa ni wakati wowote unaweza kuwa targeted.
Suala la ni nani anayefaa kuchukua jukumu la kulinda Wakenya bado linazidi kuzua malumbano hapa Garissa, na viongozi wa kidini wamerejelea kauli ya kuwataka Wakenya kutogawanywa kwa misingi ya kidini.
Mimi mwenyewe dadangu ananifuata, licha ya kuwa mimi ni Catholic priest, ni Muislamu na ameolewa na Muislamu, ako hapa Bura, na nikienda kwao wananikaribisha vizuri, wakija kwangu na wakaribisha vizuri. Kama ni kuwachinjia kuku, namwambia Abdullahi, Abdullahi, enda uchinje kuku, kwa sababu najua kulingana na mila desturi za Kiislamu mpaka waseme bismillah. Si ni kweli?
We would like to reiterate that Islam and Muslims are not in any way party to these heinous, barbaric, horrendous and inhuman acts whatsoever.
Kwenye mkutano huo wa umma, idara ya usalama imekashifiwa kwa kuzembea kazini, huku wenyeji wakijitetea kwamba wao hutoa taarifa kwa idara husika.
Why are CID officers there? Kama wana mali huko na hakuna kitu wanafanya. How are these guys successing this place?
Ingawa maji yameshamwagika na hayazoleki, kinachosubiriwa ni mbinu gani watakaotumia viongozi pamoja na idara ya usalama kutofautisha Wakenya na magaidi, kwani inadaiwa kwamba wanaotekeleza mashambulizi haya hutambulika na kujificha ndani ya jamii. Hamza Yusuf, KTN Leo, Garissa.
Naam, visa vya ugaidi humu nchini kwa siku nyingi vimeonekana kusababishwa na wageni au raia wa kigeni. Lakini katika siku za hivi majuzi mashambulizi ya kigaidi humu nchini yamethibitishwa kusababishwa na wenyeji waliojiunga na kundi haramu la Al-Shabaab. Aidha, wanachama makundi hayo wamezua mbinu mpya za kuwasajili wanafunzi wa vyuo vikuu pamoja na wasomi ili kutekeleza mashambulizi hayo. Hii hapa taarifa kamili na Agnes Penda.
Mashambulizi ya kigaidi yaliposhuhudiwa kwa mara ya kwanza nchini, sura zilizohusishwa na mashambulizi hayo zilikuwa za raia wa kigeni, na kadri siku zilivyosonga ndivyo mizizi ya ugaidi ilianza kuota nchini, huku sura za washukiwa wa ugaidi raia wa Kenya zikianza kuonekana. Mnamo Oktoba mwaka 2011, Elgiva Bwire alikuwa na umri wa miaka 21, alifikishwa kizimbani na kuhukumiwa kifungo cha maisha, kisa na maana kuwajeruhi watu kwa kuwarushia guruneti. Bwire aliyejulikana pia kama Mohamed Saif pia akahukumiwa kwa kuwa mwanachama wa kundi la Al-Shabaab. Ni Mkenya kutoka Budalangi, magharibi mwa nchi. Bwire ni mmoja tu wa washukiwa wengine raia wa Kenya waliohusika na mauaji ya Wakenya wenzao katika visa vya kigaidi, jambo lilobadilisha sura ya gaidi nchini. Sasa ni kana kwamba Al-Shabaab wamezua mbinu mpya ya kuwasajili watu wa jamii tofauti ambao hawawezi kushukiwa kwa urahisi.
Homegrown terror is taking roots, and in fact, it may have taken roots. The dailies today are reporting that in Isiolo, over 20 families have reported that their sons went missing. We're talking of close to 20, if not more children missing, and we don't know from what other parts of the country.
Mbinu nyingine kulingana na wachanganuzi wa usalama nchini ni kuwa washiriki wa kundi la gaidi la Al-Shabaab wameanza kuwatumia wasomi ambao hawangedhaniwa kuhusika kamwe na ugaidi nchini. Mmoja waliohusika na shambulizi la chuo kikuu cha Garissa anasemekana kuwa msomi na wakili aliyehitimu kutoka chuo kikuu cha Nairobi, na babake ni chifu kutoka Mandera. Hali hii inaelekezea darubini ya sasa za kiusalama nchini, hasa ikizingatiwa kauli zao kuhusu usajili wa makurutu. Mwenyekiti wa kamati ya usalama bungeni alinukuliwa akisema kwamba makurutu hawafai kuwa wamehitimu katika masomo ili kujiunga na kikosi hicho. Je, umewadia wakati wao pia kubadili mbinu?
They also need brains, good brains. And the good brains, you can only find them in the universities and other colleges.
The moment someone begins to be enticed with a greater, better life outside of this life, that person, no matter what you give them, they will have the best degrees, but they will have been trashed by the promise of a greater life. One of the concepts of terrorism is when you live this life, you will get 72 virgins. That is very appealing to any young man.
Wasichana watatu wa chuo kikuu juzi walikamatwa mpakani wakielekea Somalia ambako wangejiunga na Al-Shabaab, hali inayodhihirisha jinsi idadi ya Wakenya wanaojiunga na makundi ya kigaidi inavyoongezeka. Je, tumeweka mikakati ifaayo kumkabili adui miongoni mwetu kabla ya maji kuzidi unga? Agnes Penda, KTN Leo.
Na kwingineko, zaidi ya watu 300 wameuawa katika kipindi cha miaka miwili kufikia sasa. Maafa hayo yamechukuliwa kama ya siasa, huku kila mmoja akinyoosha kidole cha lawama kwa mwingine. Swala kuu ni kwamba je, ni nani wa kulaumiwa? Katika taarifa yake, Mohamed Ali anatafuta majibu kutoka kwa amiri jeshi mkuu wa taifa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, akiuliza je, tatizo lipo wapi?
So help me God.
Ni kiapo alichokula cha kulinda katiba na Wakenya. Takriban miaka mitatu sasa, serikali ya Uhuru Kenyatta inazidi kugonga vichwa vya habari kila kukicha kwa habari za kupunguza matumaini ya Wakenya, kuanzia tuhuma za ufisadi, hali mbaya ya usalama pamoja na mauaji yanayosababishwa na wanamgambo wa Al-Shabaab. Kuhusu usalama wa taifa, Kenya imejipata ikishambuliwa mara kwa mara kuanzia lile tukio la Westgate, baadaye Mpeketoni, Mandera na sasa Garissa. Kila baada ya mashambulizi, serikali ya Uhuru hutafuta majibu kwa misingi ya kuonekana badala ya kutafuta suluhu ya kudumu.
Therefore, was not an Al-Shabaab terrorist attack. Evidence indicates that local political networks were involved in the planning and execution of the heinous crime.
We want to tell our friends they cannot blackmail us using criminal elements in our country to blackmail us into a situation that we do not understand. If you are unable to wait for the next general election, you are in a hurry. You want to make the country ungovernable so that you can get into office through the back door. That will not happen in Kenya.
We believe that there was financing.
We believe that now government is on top of things.
Hata baada ya Wakenya kuuawa Mpeketoni, msururu wa mauaji uliendelea hadi Mandera pale watu 28 waliuawa kinyama usiku wakiwa kwenye basi la kuja hapa Nairobi. Siku chache baadaye, mapema mwezi Disemba, wachimba mawe 36 kwenye timbo ya Koromei wakauawa kinyama. Wakati huo naibu wa rais alijitokeza akionekana kujaribu kuficha sura ya serikali.
Following the Mandera bus attack, our security forces initiated emergency action. Our retaliatory action left in its trail more than 100 fatalities. It also destroyed 4 technicals and the camp.
Madai ya Ruto yalionekana kama tasa, kwani ilibainika wazi baadaye kuwa picha za Al-Shabaab waliouawa si halisia, kwani zilikuwa zimebukuliwa kutoka makavazi, picha zilizopigwa mwaka wa 2009. Baada ya kujipata kubanwa na masuala ya usalama wa taifa, Uhuru Kenyatta kwa mara ya kwanza alionekana kutoa kucha.
Kama mimi silali, hata nyinyi hamtalala.
Wakenya walijawa na imani na kuamini yote yatakuwa sawa, lakini huenda uhalisia wa mambo ni kwamba hata baada ya matamshi ya rais, serikali nzima bado iliendelea kuonekana kulala, huku Wakenya wakikosa usingizi. Tayari mengi yamewafika Wakenya na sasa ni lazima Rais Uhuru Muigai Kenyatta aubebe mzigo wake akiwa amiri jeshi mkuu, sawia na jinsi walivyofanya waziri wake na inspekta mkuu. Uhuru huongoza kikao cha baraza la usalama, na kabla mapendekezo yote yatolewe, yeye huyajua na itakuwa kejeli iwapo atatoa picha ya kutojua yanayojiri katika idara za usalama ambazo sasa zinakabili tishio la kugeuzwa na kuwa idara za kisiasa. Polisi wanaonekana kukosa kazi huku vijana wa Julius Waweru Karangi wakionekana kutaka kutatua kila shida pasi na kuwapa polisi na vijana wa REC Company nafasi ya kufanya kazi yao kwa makini katika matukio kama haya. Ingawa kila mmoja anakumbwa na hofu ya kusema, jeshi sasa linadaiwa kuanza kuhusishwa na mchezo mbaya wa siasa, hususan baada ya kutajwa na Umoja wa Mataifa kwa tuhuma za kuuza makaa nchini Somalia, huku madai mapya ya kusaidia katika biashara haramu ya sukari ikisikika kwa mbali. Polisi wanadaiwa kujipata na wakati mgumu, kwani uamuzi wa kila jambo ni kana kwamba unatoka kwa wanajeshi. Lakini kwa kuwa polisi sasa wanaongozwa na Meja Jenerali mstaafu wa jeshi Joseph Nkaissery, idara ya uhamiaji imo mikononi mwa Meja Jenerali mstaafu Gordon Kihalangwa, jeshi la Kenya na Julius Waweru Karangi, na hatimaye idara ya ujasusi wa taifa NIS na Meja Jenerali Philip Wachira Kameru. Wote wanatumia kanuni za jeshi kutatua masuala yanayofaa kutatuliwa na polisi. Joseph Boinnet anaonekana tu kama mshikilizi sawia na mtangulizi wake David Kimaiyo. Polisi wameachwa uchi wa mnyama, hawana silaha za kupambana na Al-Shabaab, hawana mshahara sawia na wabunge. Kufikia sasa zaidi ya Wakenya 344 wameuawa licha ya ilani za mara kwa mara zinazojibiwa kisiasa.
Mwende muulize hiyo makaburu yenu ni nini, wana kila saa travel advisory. Askari wao wamejaa hapa Kenya, eh? Wanakuja kutrain hapa, wenyewe wanakuja kushinda golf Windsor every other afternoon, lakini wakisimama pale wanasema msiende Kenya, hakuna usalama. Tell them Kenya is safe, is as safe as any capital in any country in the world.
Advisories are driven by considerations other than security.
Kwa sasa macho yote yapo kwa Rais Uhuru Kenyatta, hasa baada ya agizo lake kwa Inspekta Mkuu Joseph Boinnet kuendeleza shughuli iliyopigwa marufuku na mahakama ya kuwasajili makurutu wapya wa polisi. Tayari mamlaka ya IPOA imefika mahakamani kupinga hatua ya Boinnet ya jana, ambapo ameagiza wafike kwenye vyuo. Mohammed Ali, KTN Leo.
Naam, karibu tena. Hatimaye wazazi wa mshukiwa mmoja wa ugaidi anayetafutwa na serikali wamejisalimisha mjini Mombasa wakisema kwamba hawajaonana wala kuwasiliana na kijana wao kwa muda wa zaidi ya miezi 9. Wazazi hao wamedai kushtushwa mno pale walipoona picha ya mtoto wao imechapishwa miongoni mwa magaidi sugu wanaotafutwa. Hayo yanajiri wakati ambapo washukiwa 6 wa shambulizi la Al-Shabaab wakifikishwa mahakamani. John Juma na maelezo zaidi.
Siku chache baada ya serikali kusambaza kwenye vyombo vya habari picha za washukiwa wa ugaidi wanaotafutwa na vyombo vya usalama, familia moja kutoka Malindi imejitokeza na kukiri kuwa mmoja wa washukiwa hao ni mtoto wao kifungua mimba, tena mvulana pekee, kwa jina Mohamed Abubakar Mohamed mwenye umri wa miaka 28.
Hatujui kabisa alipo. Tulipoona ile picha ndo tumeshutuka.
Kulingana na wazazi hawa ambao hawakutaka sura zao kuonyeshwa kwenye runinga, mtoto wao alitoka nyumbani Malindi miezi 9 iliyopita akisema alikuwa katika safari ya kueneza mahubiri ya dini, shughuli ambayo ingalimchukua miezi 2 kisha arejee, lakini wapi.
Mara ya mwisho walipojaribu kutafuta habari zake, waliambiwa hawaruhusiwi kuzungumza kwa simu ila tu kupitia amiri wao mkuu.
Hawaruhusiwi simu. Basi roho yangu ikafanya imani, lakini sio kwamba ati kwa sikuwa na wasiwasi, nimekuwa na wasiwasi.
Hofu zenyewe ni hizi, kwa mtoto wangu kuwa simuoni na kuwa yuko na kuambiwa kwa ati ni gaidi,
Wanakiri kuwa vijana wengi wametoweka bila wazazi wao kujua waliko, hali ambayo huenda wamejiunga na kundi la kigaidi Al-Shabaab. Japo wanasononeka kwa kutoweka kwake, huku wakiwa na hofu ya kutojua nini kitamfanyikia au ni lipi litakalowatokea wao wenyewe. Wanasikitikia mauaji ya kikatili ya kundi la Al-Shabaab dhidi ya wasio na hatia, na ni hapo wanapomtaka mwana wao abebe mzigo wake mwenyewe.
Si amejipeleka mwenyewe, ni chochote kitakacho kumtokea ni sawa sawa yake. Si amekwenda kukitafuta mwenyewe. Mimi sikumwambia wala sijatarajia matarajio hayo. Sitazaa, nishike mimba nizae nilee mtoto miezi 9, mtoto afike miaka 28 kisha aje kupotee tu hivi hivi. Kama ni wewe utasikia vipi?
ikiwa ni gaidi yeye na Mungu wake.
Katika nyumba ya baadhi ya wananchi wa Kenya ni siri ya vijana waliotoweka wakidaiwa kujiunga na makundi ya kigaidi haswa Al-Shabaab. Na wazazi hawa wanapojitokeza, swali ni je, watatoa mfano kwa wazazi wengine kufichua siri ndani ya nyumba zao ili kufanikisha vita dhidi ya ugaidi?
Kuna watoto wengi ambao hawako, si kama hao nusu yake ni wa Malindi nasikia, mi wengine siwajui, wote mi hao siwajui. Lakini wanasema waliona sema wengine wa Malindi.
Hayo yakijiri, washukiwa shambulizi la chuo cha Garissa ambapo watu 148 waliuawa walifikishwa mahakamani Nairobi. Upande wa mashtaka ulipewa muda wa mwezi mmoja kukamilisha uchunguzi dhidi yao. John Juma, KTN, Mombasa.
Naam, karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Bingwa mara mbili wa mbio za Berlin Marathon na Florence Kiplagat atakuwa kati ya wanariadha wa hadhi ya juu ambao watashiriki makala ya mwaka huu ya mbio za London Marathon. Kiplagat ambaye ni mshikilizi wa rekodi ya dunia kwa mbio za kilomita 21 alimaliza katika nafasi ya pili kwenye mashindano ya London mwaka uliopita.
Bila shaka Florence Kiplagat ni kati ya wanariadha waliobobea sana kwenye mbio za masafa. Yeye ni mshikilizi wa rekodi ya dunia kwa mbio za kilomita 15, mbio za kilomita 20 na vilevile mbio za kilomita 21. Mwaka huu Kiplagat anapania kuivunja rekodi ya dunia ya mbio za marathon ambayo inashikiliwa na Mwingereza Paula Radcliffe.
I can tell you the truth. I will be trying maybe next year. But if the Berlin will select me this year, then that one that I can try there. If I get it or I don't get it, that one I've tried because no one has tried in Kenya, in ladies.
Kiplagat ataanza msimu wa mwaka huu kwa kushiriki mashindano ya mbio za London tarehe 26 mwezi huu.
I'm very talented in athletics, but when it comes to marathon, it's different to me. I fear. But this year I need to try.
Mashindano ya mwaka huu yanatarajiwa kuwa na upinzani mkali ikizingatiwa kuwa baadhi ya wanariadha watakaoshiriki kama vile Mary Keitany, Edna Kiplagat na Priscah Jeptoo wamewahi kutoa ushindi wa mbio za mji wa London.
The first time meeting all of us, so I don't think everyone is fearing another one. So I think nothing will be done there. Maybe we can run to 18.
Florence Kiplagat alimaliza katika nafasi ya pili kwenye makala ya mwaka uliopita ya mbio za London nyuma ya Edna Kiplagat. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Naam, awamu ya mwaka 2015 ya gofu humu nchini Kenya imewadia. Hii leo wachezaji wenye uzoefu wakiwemo wachezaji 64 miongoni mwao wakiwa ni wa Kenya 11 walishiriki siku ya kwanza Kenya Open kitengo cha Pro Am katika uwanja wa gofu wa Karen. Wachezaji mahiri wa Kenya ikiwemo Dismas Indiza na Greg Snow walimakinika na kujaribu kustahimili upinzani wa siku ya kwanza, huku ari yao kuu ikiwa ni kutafuta uzoefu wa uwanja wa Karen kabla ya taji kuu kung'oa nanga. Mwaka jana Indiza na Snow walishiriki katika kinyang'anyiro hicho hadi siku ya mwisho na wanapania kuchukua matokeo ya kufana.
Bila mvua imenyesha last week, sasa imetengeneza kiwanja imekuwa Slow kidogo, greens wameiweka slow. Sijui kama wataiweka ikuwe fast kesho, haijulikani sana, lakini kiwanja mimi nafikiri tunaweza kuicheza mzuri Kenya, sisi tutaweza kujaribu.
It's really, really enjoyable playing the course, and I think it'll present a fairly good challenge to the teams that will be playing here.
Na kufikia hapo sina la ziada, bali natamatisha taarifa za KTN leo kwa hivi sasa. Mie ni Ahmed Darwesh nikutakia usiku mtulivu. Kwa heri.